Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuwashushia kichambo wachungaji wote ama Tanzania. Hii ni baada ya hawa wachungaji bana kuonekana kwamba wamekuwa wakitumia wasanii wakubwa ili kuvuta waumini kanisani ili waweze kujipatia sadaka. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Harmonize bana akiwa kanisani kwa Pastor Tony aka Osborne, na inaonekana kwamba kama vile huyu Pastor Tony bana akimwombea bwana mkubwa Harmonize ili aweze kupata mafanikio kwenye muziki wake, lakini pia aweze kuepukana na ile pepo la mapenzi ambalo limekuwa likimwandama bwana mkubwa Harmonize, kwa maana kwamba kila mwanamke ambaye anakuwa naye Harmonize amekuwa akiachana naye, kwa sababu tumeona juzi kati hivi kumekuwa kuna taarifa ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Harmonize bana na mrembo Posh Queen kwamba wameachana. Kwa hiyo shida kwamba kitendo cha Harmonize kuonekana kwa Pastor Tony bana, maneno yamekuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya waumini kusema kwamba huenda hawa mapasta bana wamekuwa wakiwatumia hawa wasanii wakubwa kwenda makanisani ili waweze kujipatia waumini ili waweze kupata maokoto. Sasa Mange Kimambi ameamua kuunga mkono hii kauli ya baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba ni kweli kabisa kwa hiki ambacho amekuwa akifanya hawa wachungaji, na sio tu Pastor Tony. Tumeona kipindi fulani hivi mzee Diamond bana alionekana kanisani kwa Pastor Melissa, na kwa maneno alikuwa mengi sana kuonekana kwamba Diamond ameenda kuombewa. Sasa kitendo cha Diamond kwenda kuombewa kwa Pastor Melissa, maneno yalikuwa mengi sana kwa mtandao jamii, kwa baadhi ya mashabiki kuzungumza sio kwamba hawa wachungaji bana wamekuwa wakiwatumia wasanii wakubwa ili waweze kuvuta waumini. Lakini pia sio tu Pastor Melissa, tuliona kipindi fulani hivi hata kwa mzee mzima Bulldozer aka Mwamposa bana, tuliona mwanadada Nandy mara kadhaa amekuwa akienda kanisani kwa bwana mkubwa Mwamposa. Lakini vile vile ukiachana na mwanadada Nandy, tuliona mzee mzima Mayele kipindi kile wakati yupo kwenye klabu ya Young African alienda kwa mzee mzima Mwamposa. Lakini hata alivyokuwa anaondoka hapa Tanzania kwenda kwenye hiyo klabu yake ya Pyramid, tuliona bwana mkubwa Mayele pia alienda kanisani kwa mzee mzima Mwamposa. Lakini ukiachana na Mwamposa, tunaona hata Nabii Mkuu naye huko Arusha amekuwa akitumia wasanii mbalimbali kwenda kanisani kwake. Tuliona kipindi fulani Chidi Benz alikuwepo kwenye kanisa la bwana mkubwa huyo, lakini vile vile tuliona mzee mzima Mkali Wenu naye pia alikwenda kwenye kanisa la Nabii Mkuu, na wachungaji wengi sana hapa Tanzania. Hata yule mchungaji ambaye alikuwa akijiita Nabii Kiboko wa Chawi kabla ya kuondoka hapa nchini Tanzania alikuwa akiwatumia wasanii mbalimbali kwenda kanisani kwake ili waweze kuvuta waumini. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho mzungumza mwana dada Mange Kimambi au The Marekani, kuna baadhi ya waumini lakini pia mashabiki wamemunga mkono Mange Kimambi kusema kwamba ni kweli kabisa hawa wachungaji hivi sasa bana wamekuwa wakitumia neno la Mungu ili waweze kujipatia kipato. Hakuna neno la kweli ambalo linatolewa mundani, kwa maana kwamba wamekuwa tu wakivuta waumini makanisani ili waweze kujipatia kipato. Kwa hiki ambacho mzungumza mwanadada Mange Kimambi ni kitu ambacho cha kweli kabisa na tena akistahili kukosolewa, kwa sababu mara kadhaa watu wamekuwa wakimkosoa Mange Kimambi kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mtandao wa kijamii, lakini kwa hili ambalo amelizungumza kwa Shusha Kichambo hawa wachungaji wote hapa Tanzania kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya kuwaleta wasanii wakubwa makanisani ili waweze kuvuta waumini waweze kujipatia kipato, ukweli ni kwamba Mange Kimambi anastahili pongezi. Na kumbuke tu kwamba hawa wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakienda kwenye makanisa ya wachungaji, fahamike tu kwamba na wao pia huwa wana watu nyuma, kwa maana kwamba kuna listi ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakiwafuatilia hawa wasanii. Kwa hiyo dhahiri kwamba hawa wachungaji wameona kwamba endapo kama wakiwavuta wasanii kuja kanisani itakuwa rahisi sana kuwavuta na wale mashabiki ambao wamekuwa wakiwafuatilia hawa wasanii, kwa sababu hata huyu Pastor Tony ukiachana na bwana mkubwa Harmonize tuliona kipindi fulani hivi mzee mzima Max Mpya Nzengeli ambaye ni mchezaji wa Young African naye pia alikuwepo kwenye kanisa la mzee mzima Pastor Tony. Kwa hiyo dhahiri kwamba wamekuwa wakiwatumia hawa wasanii lakini pia watu maarufu kuja makanisani ili waweze kuvuta waumini ili waweze kujipatia sadaka bwana. Kwa hiki ambacho mzee Mange Kimambi bana kinastahili pongezi. Mange Kimambi ameendelea kuzungumza uso kwamba wachungaji wengi sana huko nchini kwetu Tanzania wamekuwa wakijipatia maokoto, wamekuwa wakijipatia kipato kupitia hawa wasanii wakubwa, na itoshe tu kusema kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya ifike wakati wa muheshimu na kumwogopa Mungu wa kweli, kwa sababu Mungu ambaye amekuwa akimtumia ni Mungu wa uongo, na ndio maana amekuwa wakitumia baadhi ya hawa wasanii wakubwa. Kama ni kweli wanamwabudu na kumtumikia Mungu wa kweli, kwa nini huyo Mungu ambaye amekuwa akimtumikia asiwalete watu bila kuwatumia hawa wasanii wakubwa? Itoshe tu kusema kwamba Wanaoyafanya kuna la kujibu mbele za Mungu hapo baadaye, kwa sababu Mungu wetu bana, japokuwa amekaa kimya, lakini ukweli ni kwamba yanayoendelea anayaona na anaamini tu ya kwamba iko siku atakuja kuyalipizia haya yote ambayo amekuwa akifanyika. Dhahiri shida kwamba wachungaji na manabii wengi sana huko nchini kwetu Tanzania, makanisa mengi sana ni makanisa ya uongo, amekuwa akitumia tu neno la Mungu katika swala zima la kujipatia kipato. Ndio maana amekuwa akitumia baadhi ya wasanii wakubwa ili waweze kujipatia kipato makanisani. Lakini vile vile Mange Kimambi amezungumza sio kwamba pia amekuwa wakiwaforce baadhi ya waumini kutoa sadaka nyingi kanisani, kwa maana kwamba amekuwa akipanga viwango vya sadaka kanisani. Kwa mfano kanisa la mzee mzima Mwamposa aka Bulldozer bana, mwisho wa kutoa sadaka ni shilingi 5,000. Sasa umeona Mungu gani ambaye amekuwa akipanga sadaka za kutoa, kwa sababu mtu huwa unatoa chochote kile ambacho unacho, lakini kitendo cha mtu kupangiwa sadaka ya kutoa kanisani ni swala ambalo tunarudi kule kule tu ya kwamba tunaamini kwamba wanatumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato, na ni swala ambalo sio zuri kabisa. Inabidi mamlaka husika ichunguze vizuri juu ya haya ambayo yamekuwa yakifanyika huko Tanzania, kwa sababu waumini wamekuwa wakitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato. Lakini kwa upande wa Harmonize, juu hiki ambacho kilikuwa kiendelea kutrend siku ya jana, tuliona alizungumza kusema kwamba Pastor Tony hakumlipa chochote kwenda kanisani, ila alienda kanisani kwa mapenzi yake mwenyewe kutokana na mambo ambayo yalikuwa akimsonga, na wala Pastor Tony hakumtumia bwana mkubwa Harmonize ili aweze kuvuta waumini, no, ila yeye mwenyewe Harmonize ameamua kwenda kwa Pastor Tony ili aweze kupata upako, lakini sio kama hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii, kuonyesha kwamba bwana mkubwa Harmonize alimjibu Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akizungumza kusema kwamba wachungaji wengi huko nchini kwetu Tanzania wamekuwa wakitumia wasanii wakubwa ili waweze kujipatia sadaka kwa kuvuta waumini bana. Ni kitu ambacho kikule kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea hapa. Sasa unadhani kwamba hiki ambacho anazungumza bidada Mange Kimambi ni kwamba kina ukweli kweli wachungaji wetu hapa nchini Tanzania wamekuwa wakitumia wasanii wakubwa kwenda makanisani kwao ili waweze kuvuta waumini waweze kujipatia sadaka, au hawa wenyewe wasanii wakubwa kama alivyozungumza Harmonize wanakwenda tu kwenye haya makanisa ili waweze kujipatia upako kweli, na wala sio kama wametengenezwa na wachungaji waweze kujipatia kipato? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section, nini ambacho nakiamini juu ya ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi? Unadhani kwamba ni kweli au Mange Kimambi amekuwa akizungumza tu ili kuwachafua baadhi ya wachungaji ili wasiweze kupata waumini, kwa maana kwamba neno la Mungu lisizidi kusambaa kwa baadhi ya watu hapa nchini Tanzania? Ukidrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu ambacho tumesogezea, tutapatana video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambapo tunatenda Baba Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.